ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على قدمه. لما خطرت به التفوا بسيده كالشهب بالبدر أو كالجند بالعالم. صلى وراءك منهم كل ذي خطر ومن يفز بحبيب الله يأتمي. حتى بلغت سماء لا يطار لها على جناح ولا يسعى على قدم.
اللهم صل على محمد.
وقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا العرش فاستلمي.
صلوا على نبيكم محمد.
يا سامعين لمدح طه المصطفى صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukusanyika katika sehemu kama hii. Lengo na shabaha ni kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad. Wazungumzaji ni wengi waliozungumza, na kila mmoja alizungumza kwa namna yake, na kitu ambacho kwamba kinafurahisha sana na ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie sisi watu wa tariqa, ni kwamba kuna kitu ambao kwamba hii sifa ya tawadhu Mwenyezi Mungu alhamdulillah, wengi katika sisi Mwenyezi Mungu ametupa hii sifa, kwa sababu kila anayezungumza ajiona yeye si bora kuliko mwenzake. Hapa mmemsikiza Sheikh Muharram Ziwanda alipobwaga vitu hapa, ameteremsha vitu, kisha mwisho asema kwamba yeye anasafisha barabara ili wale watakaokuja ndio wapate kupita kwa uzuri. Sasa na mimi pia namwambia ndugu yangu Sheikh Muharram, baada ya kwamba yeye amesafisha, na mimi natandika ile red carpet ili watakaokuja baada yangu iwe barabara iko safi. Yeye kasafisha na mimi naweka red carpet ili mabingwa watakaokuja baada yangu iwe wapite kwa njia sahali, waingie katika bahari zao wanazozitaka. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao kwamba ndani yake ndiyo ilifaradhiwa ibada ya swala, mwezi ambao kwamba ndiyo kulipatikana safari ya Isra na Mi'raj, الرحلة الأرضية من مسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والرحلة السماوية من المسجد الأقصى إلى ما فوق سدرة المنتهى، الإسراء والمعراج. Ukisoma hicho kisa cha Mi'raj, Isra na Mi'raj, ndio utamjua kweli Mtume Muhammad. Wewe tizama namna Al-Allama Al-Sheikh Ahmad Shauqi alivyomsifu Mtume Muhammad, lamma khatarta bihi al-kaffu bisayidihim kashuhbi bil-badri au kaljurdi bil-alami. Amwambia Mtume wakati ulipofika pale Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu baada ya kuwafufua mitume wote pale, walimzunguka Mtume Muhammad wote, kashuhbi bilbadri au kaljundi bilalami, kama namna nyota zinavyozunguka mwezi, kama namna majeshi wanavyoizunguka bendera ya nchi, ndio namna Mtume Muhammad alivyozungukwa. Mitume wote walikuwa wanamtizama Mtume Muhammad, kila mmoja ataka baraka ya Mtume Muhammad, kila mmoja asikia raha kuona uso wa Mtume Muhammad. Na bwana huyu mkubwa, tizama pale alipofika Sidratil Muntaha, namna alivyokuwa Ahmad Shauqi ilivyokuwa alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hata balagta sama la yutaru laha ala janahi wala yus'a ala qadami. Ulifika sehemu ambayo kwamba haparuku ina ubawa Wala mtu hasubutu kunyanyua mguu wake, kwa sababu Sayyidina Jibril alayhi salam alimwambia Mtume Muhammad, hii ndiyo sehemu yangu ya mwisho. Lao nitajaribu kunyanyua mguu wangu au kufungua mbawa yangu, nitaungua, nitamalizika hapa hapa. Lakini wewe Muhammad ukitaka kwenda utaenda. Na Mtume Muhammad akawa ni mwenye kwenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeambiwa hapa, tumeelezewa mengi na tukaambiwa ukitaka kumjua mtume isome Qur'an. Nimefurahisha sana na msomaji Qur'ani hivi sasa ilikuwa akisoma kabla yangu mimi kusimama. Kuna aya aliisoma katika usomaji wake hapa, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah.
صلوا على طه.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, hii Qur'ani lau tungeiteremsha kwenye milima, kwenye majabali, la ra'aitahu khashi'an, mngeliliona jabali linanyenyekea kwa Mola wake, mngeliyaona majabali mutasaddian min khashyati llah, yanapasuka kwa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa Qur'ani lau ingeteremshwa kwenye majabali, hii milima yangepasuka pasuka kwa hofu ya kumwogopa nani? Ya kumwogopa Allah. Na Qur'ani ameteremshiwa nani?
Muhammad.
Qur'ani amemiminiwa nayo kwenye kifua chake.
اللهم صل وسلم عليه وبارك عليه.
Lao ingeteremshwa Qur'ani kwenye majabali, tuambiwe yangepasuka pasuka majabali kwa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Leo Qur'ani inateremshwa ndani ya kifua cha Mtume Muhammad. Alafu naona bwana mkubwa kama huyo anaweza kuwa sawa na wewe.
اللهم صل وسلم عليه وبارك عليه.
Ndugu zangu Waislamu, mahaba ya kumpenda Mtume ni mahaba makubwa sana, tena ya ajabu. Huwezi kumpenda mtu kabla hujamuona. Mtu ni umuone, uwe karibu na yeye, umjue tabia yake. Sisi hatukumuona Mtume, lakini angalia mapenzi haya ya ajabu yaliyotukusanya hapa. Na kila tunapokusanyika katika hadhara kama hizi, tunaposikia kasida zinasomwa, tunaposikia kasida zinaimbwa, zile nyoyo automatically zinapata mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad.
Huyu bwana anawakinga, uchukua kamera, anawakinga kamera.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunatakiwa tumpende katika mapenzi ya hali ya juu. Sheikh Muharram katika mazungumzo yake alimzungumza Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, na akatuelezea namna gani alivyokuwa katika lile pango baada ya kuumwa na maumivu alivyoyasikia na uchungu, lakini akaona kwake ni sahali, bali jambo kubwa ni kumwamsha Mtume hali ya kuwa yuko usingizini, akaona lile jambo ndio kubwa zaidi.
صلى الله عليه وبارك
Angalia mahaba ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni yule ambaye kwamba Mtume safari moja amekaa na maswahaba zake akawauliza ya kuwauliza, lakini lilipokuja swali la kwanza kwa Sayyidina Abu Bakar alipoambiwa madha tuhibbu min dunyaka ya Aba Bakr, kitu gani unachokipenda katika dunia yako hii unayoishi, kipi unachokipenda? Sayyidina Abu Bakar akasema uhibbu thalatha, napenda mambo matatu. Akamwambia Mtume aljulusu baina yadayka, napenda kukaa na wewe, wanadharu ilaika, napenda kukutizama, yani niache kazi zangu zote iwe mimi nimekaa na kutizama uso wako.
اللهم صل وسلم. اللهم صل. الله عليه وبارك عليه.
Aljulusu baina yadayka wanadharu ilaika wa infaqu mali liajlika. Twaja pale alipozungumza Sheikh Muharram ya kwamba ukitaka ufaulu toa sadaka yako na mali alokuruzuku Mola wako kwa ajili ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio Sayyidina Abubakar amwambia Mtume, wa infaqu mali liajlika, mimi hupenda kutoa mali yangu kwa ajili yako wewe Muhammad. Wa infaqu mali liajlika. Nimerudia mara ya pili kwa sababu wale wenye kusema ukitaka kufanya kitu fanya li ajli Allah, Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asio kwa Mwenyezi Mungu shirki. Sasa Sayyidina Abu Bakar amwambia Mtume, wa infaqu mali liajlika, kutoa mali yangu kwa ajili yako wewe Muhammad.
اللهم وبارك عليه وعلى
Kwa hivyo ikiwa yoyote anayetoa sadaka yake kwa sababu ya Mtume ameifuata sunna ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Na ikiwa atahukumiwa ya kwamba ni shirki, basi tukienda katika akili hizo mbovu tukubaliane ya kwamba alifanya shirki wa kwanza ni Sayyidina Abu Bakar, inaingia akilini. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ilikuwa ana mapenzi makubwa kwa Mtume Muhammad, na ndio mpaka safari moja bwana Mtume aliwaambia masahaba zake, ma sabakakum Abu Bakar bikathrati siyami wala salati,
اللهم صل وسلم
hakuwa mbora wenu Sayyidina Abu Bakar kwamba amewashinda eti kwa sababu yuwaswali sana na kufunga sana, walakin bi shay'in waqara fi qalbihi, kuna kitu kiko katika moyo wake, nayo ni mahaba ya Mtume Muhammad.
وبارك عليه وعلى آله.
Bwana mkubwa kama huyu Mtume athibitisha mbele ya maswahaba kwamba Sayyidina Abu Bakar ya kwamba daraja yake ni kubwa, sio kwa sababu ya swali sana na kufunga sana, kwa sababu ana mahaba ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kisha leo kuna watu ambao kwamba wanajinasibisha kwamba wao ni Waislamu, kisha watu hawa wanakuwatukana mabwana wakubwa kama hawa. Mtu anasubutu kumtukana Sayyidina Abu Bakar Siddiq, mtu anasubutu kumtukana Sayyidina Umar ibn Khattab. Kisha watu kama hawa wanapokuja katika hadhara kama hizi, baraka ya hizi hadhara zinaondoka. Na waambia baraka ya hadhara kama hizi huondoka. Haiwezekani umweke mtu wewe ambaye kwamba anachefua maswahaba, kisha watu kama hawa ukumbuke kumchefua sahaba ni kumchefua Mtume Muhammad.